Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Bana, leo tajiri, niko katika viunga vya hapa ni Kisewe katika stendi ya mabasi yanayotoka Kariakoo, zinayotoka pale shule ya Uhuru. Nimekuja kukuchukulia nyumba hii hapa. Ni nyumba ya kisasa kabisa tajiri. Inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 28,500,000 pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 28,500,000 pesa za Kitanzania. Bana, nyumba imeporomoka bei. Nikisema nyumba imeporomoka bei nakuwa namaanisha mwenyewe ana shida na fedha, mwenyewe ana shida na pesa tajiri. Ndugu yangu ameniambia bana, hiyo nyumba ishushe bei, nina shida na pesa kwa sasa. Kwa hiyo tajiri, njoo angalie nyumba hii hapa, njoo chukua nyumba hii hapa. Tumalize biashara mapema sana. Milioni 28,500,000 pesa za Tanzania. Milioni 28,500,000 pesa za Tanzania. Mazungumzo yapo mezani, lakini mazungumzo ni kidogo sana. Mazungumzo yapo mezani, lakini mazungumzo ni kidogo sana tajiri. Milioni 28,500,000 tajiri. Nyumba hii hapa inaletwa kwako na dalali Hakweya Hakweya. Kwa mara nyingine na siku nyingine tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena. Bana, kazi hapa kama unavyoona tajiri. Kijumba fulani hivi, nyumba kali hivi, kijumba amazing kama unavyokiona tajiri yangu. Kijumba kimekaa vizuri, kimekamilika. Majirani ndo kama hao unavyowaona. Hii nyumba bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni jimbo la Chamazi. Wilaya ya Temeke, jimbo la Chamazi. Na kuletea nyumba hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 28,500,000, nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining room, toilet public, jiko, chumba kimoja ni master. Nyumba moja kali kabisa tajiri, mazingira ya nje kama unavyoona. Nyumba iko katika eneo zuri kabisa. Nyumba bana haipo mbali na barabarani, haipo mbali na lami kama unavyoona. Barabara ndio ile pale ile mbele ya macho yako. Barabara ndio ile pale tajiri kama unavyoona. Barabara ile pale ile. Ile ndio barabara tajiri kama unavyoiona kwenye bajaji zinazopita. Ile pale ndio barabara yetu kubwa kabisa inayoelekea Kitonga. Unashuka pale, unashuka hapo unavyoona hapo, unakuja zako kwenye hii nyumba. Ni nyumba moja ambayo nzuri kabisa, tutaingia ndani utaona tajiri. Barabara ndio hapo unayoiona tajiri kama unavyoona. Umeona magari yanayopita hayo? Pale panapopita zile gari, ile gari ndio barabara kubwa. Yaani ni mita chache tu, dakika moja kutoka barabarani kuingia katika nyumba. Nyumba yetu majirani kama unavyoona, hao ndio majirani. Ukiachana na majirani, nyumba yetu ndio hii hapa kama unavyoona tajiri. Sasa tuanze tu ndani moja kwa moja tukapata kuona mazingira jinsi yalivyo na jinsi ilivyojengeka nyumba yetu tajiri. Twenzetu. Mazingira ndo haya tajiri. Milioni 28,500,000 tu, tajiri ana shida na fedha. Milioni 28, tajiri ana shida na hela. Twenzetu ndani, tunaingia moja kwa moja. Hapa ndo sitting room kama unavyoona. Sitting room yetu kubwa kabisa ambayo ni nzuri tajiri kama unavyoona. Sitting room ni kubwa kabisa, bei shilingi milioni 28,500,000 pesa za Tanzania. Nyumba hii inaletwa kwako na dalali Hakweya Hakweya. Hapa ni mazingira fulani hivi, mazingira ya ndani ya sitting room. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa tajiri. Chumba chetu cha kwanza to hichi kama unavyoona. Chumba chetu cha kwanza ni hichi tajiri kama unavyoona. Mazingira ni mazuri, nyumba imekamilika kwa tiles, kwa kila kitu. Tunapita kwenye corridor. Chumba chetu cha tatu ni hichi hapa. Kama unavyoona chumba chetu cha pili, chumba chetu cha tatu ni hichi hapa tajiri kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri, nyumba kali kabisa. Nyumba iko sawa. Hii unaingia unalala, unaingia unadeki. Vyumba ni vitatu. Hichi ni cha tatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu hichi hapa. Tunatoka moja kwa moja tajiri, tunakwenda zetu huku. Huku ni chumba vile vile, ni maamuzi ni ya kwako. Kama unataka kugeza chumba, kama unataka kugeza jiko, Lakini aliyejenga hii nyumba ameamua kutengeneza hapa pawe jikoni. Aliotengeneza hii nyumba ramani yake ameamua kupafanya hapa ni jikoni kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa. Tunatoka zetu uwani. Tunatoka zetu uwani kama unavyoona. Toilet public ndio hiyo hapo kama unavyoona. Toilet public nzuri kabisa, ya kisasa kabisa tajiri. Kubwa. Huko ni uwani, unaanika nguo, maji yanatoka bila shida yoyote kama unavyoona. Maji ni mengi mno ya kutosha kama unavyoona tajiri. Huu ni mlango wa ubavuni kama unavyoona tajiri yangu, ni mlango wa ubavuni. Mazingira ndo hayo unavyoona tajiri. Nyumba nzuri kabisa kwa thamani ya shilingi 28,500,000. Toilet public hii hapa kama unavyoona. Toilet public ndio hiyo hapo tajiri. Mazingira yako sawa, mazingira yako poa kabisa tajiri yangu. Njoo na shilingi 28,500,000 uchukue hii nyumba tajiri. Njoo na 28,500,000 uchukue hii nyumba tajiri. Tajiri ana shida na hela. Kumbuka mazungumzo bado yanaendelea, mazungumzo yanafanyika. Njoo chukue nyumba. Nyumba ipo jijini Dar es Salaam. Wilaya ni ya Temeke, jimbo ni la Chamazi. Tajiri, mazingira mazuri kabisa, nyumba kama unavyoiona tajiri yangu hii hapo kwa thamani ya shilingi 28,500,000. Nenda pale Facebook, nenda pale Instagram, nenda pale TikTok, nenda pale YouTube, kasearch pale Dalali Hakwea Hakwea. Njoo chukua nyumba hii hapa tajiri. Mazingira ni mazuri kama unavyoona. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Service charge ni shilingi 30,000 pesa za Kitanzania. Njoo tajiri, njoo pambanie nyumba hii hapa ya ndoto yako. Kijumba fulani kizuri kabisa ni. Hii unanunua unahamia kabisa. Kiwanja chake kina square mita 350 tu, sio kikubwa sana. Lakini nyumba imejitosheleza, nyumba imekaa sawa tajiri. Nawapenda sana. Namba zetu za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. One love, nawapenda sana mabosi zangu, asanteni.